Nami ipo siku nitaondoka, hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta. Mwanangu ananiomba msaada, huku walipo wanapata shida, mi kila siku nafanya ibada. Kazini ni changamoto, nyumbani ni pazito. Haya mapenzi.
KC, asante sana kwa msaada wako.
Ah, kawaida. Usijali, sisi people tutaonana kila wakati. Sawa. Haya matatizo hajaumbiwa mmoja. Leo wewe, kesho mimi.
Ni kweli, lakini sio wote wanaoweza kufanya kama ulivyofanya wewe.
Nashukuru, asante. Niambie Mpaye, unarudi lini?
Mi nadhani safari yangu itakuwa kama siku mbili, moja, mbili au tatu, yaani haizidi hapo, nitakuwa nisharudi.
Sawa. Ila jambo kubwa na la msingi, pale tulipomwacha anko hakuna shida. Sawa. Mimi nasafiri kesho ama kesho kutwa. Kama utarudi kabla yangu, basi unaweza kumfuata tu pale, hakuna shida yoyote.
Sawa, lakini hujaniambia unaenda wapi na utarudi lini?
Mimi naenda kwa mama shamba, nitakaa kama siku mbili tatu hivi. Unajua kwa mama sijaenda muda mrefu kidogo, kwa hiyo kuna mambo ya kusalimia, si unajua tena.
Sawa, utamsalimia mama sana sana sana. Hivi unaelekea wapi sasa hivi?
Salamu zako zimefika, nitamwambia bila shaka, nitamwambia rafiki yangu anakusalimia. Lakini pia sasa hivi naelekea kwa rafiki yangu muhimu sana, naona kanisisitiza mno, ana shida na mimi usiku huu. Nimejaribu kumwambia nitakuja kesho, kaniomba mno niende leo, kwa hiyo ndo naelekea huko.
Kabla sijamwangalia alipo, ngoja nimpigie simu mara ya mwisho.
Naweza kusindikiza kama hutojali.
Hapana. Si unajua Mpaye kwamba kesho unasafiri eh? Lazima leo ulale mapema upate kuamka mapema. Sawa. Kwa hiyo usijali katika hilo, ila nashukuru sana kwa ukarimu wako.
Nakuomba tafadhali usinikatalie, maana mi sasa hivi sina ninayemwahi hapo nyumbani. Kwa hiyo ningekusindikiza tu, usinikatalie.
Sawa, tunaweza kwenda.
Asante.
Sasa mbona hapokei?
Sorry eh? Halo.
Upo wapi?
Sasa vipi? Mbona bila hata salamu? Tuna ugomvi au?
Jibu kwanza nichokuuliza, upo wapi?
Nipo hapa Mfenesini, naelekea Chamazi. Kuna mtu naenda kuonana naye.
Kuna nini? Na mbona ulikuwa hupatikani?
Sasa ndo ungeniambia hilo. Simu yangu mimi haina chaji, ndio nikaiweka chaji. Na sasa hivi nimeitoa.
Kama kweli sawa.
Sikia, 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 sikia.
Upo na nani?
Haya, ushanipata. Hebu niambie ulikuwa unasemaje?
Samahani. Sijui tu kwa nini. Kwako ulitoka saa ngapi?
Sawa, sikiliza. Mimi nishafika sehemu ambayo nilikuwa naelekea. Nikuombe tuzungumze baadaye ili niweze kuongea na huyo mtu.
Aya, sawa.
Sorry. Niambie.
Ah. Ah. Mhm.
Ushakuwa wangu na utaendelea kuwa wangu, labda sio mimi Nazrat. Nipo tayari kuacha vyote, lakini sio wewe. Ah.
Pole wewe, maana inaonekana huyo wifi ni mkali sana.
Sio hofu yako, huyu ni mtu tu tumezoeana. Sasa kwa kuwa nilikuwa nakuleta nyumbani na wewe nataka unisindikize, tupite hivi. Simu zako zimenishtua sana, kuna nini?
Kawaida.
Sawa, hakuna shida. Mjue jirani yangu anaitwa Mpae.
Umekuja na jirani yako. Hata si useme shemeji yangu, umekuja na jirani yangu usiku huu. Mnakwenda wapi? Eh? Aya. Shemeji kwanza karibu.
Asante.
Si unaona unaniongopea mpaka mimi mganga.
Wabongo bwana. Sasa siwaulize majini yako, yatakwambia ukweli kama ni shemeji yako au sio.
Shemeji, subiri kwanza nje shemeji yangu, na mazungumzo na huyu bwana kidogo. Sikiliza, hii kwanza ni dawa yako, itumilie sasa hivi. Changanya katika hayo maji, kunywa, na mengine nenda kanawe katika uso wako sasa hivi.
Hii dawa ya nini?
Kazi yako hapo tunaianza, natakiwa ianze na hiyo dawa.
Nishakunywa.
Kiti cha shamba ni gogo, kiti cha shamba ni gogo, mchawi kauona mwanga. Kiti cha shamba ni gogo, kiti cha shamba ni gogo. Ah!
Dawa hiyo hapo iliyobaki.
Na nikakwambia ubakishe.
Yote hii?
Tumilia yote, fanya haraka haraka.
Hii dawa ndio umesema ya nini?
Nimekwambia ile kazi yako ambayo tumeianza.
Kwa hiyo siku nikija nikitaka kuondoka nije tena.
Kumbe unakumbuka eh? Nilifikiri una kichwa boksi. Unapotaka kuondoka unakuja tena hapa. Sawa sawa. Na huyo binti uliokuja naye hakikisha unakuwa naye, usimuache.
Kivipi?
Ni binti muhimu katika maisha yako.
Mimi hayo mambo msaada wangu kila siku nakwambia ni Mungu.
Kila siku ya leo nakwambia msaada wangu wa dunia hii ya leo ni Mungu. Sasa ya mambo ya kusaidiwa sijui kibinadamu sijui anayeweza hiyo, unajua mambo mengine tunakufuru. Ila twende unavyotaka wewe. Atanisaidia mimi kivipi?
Wakati utafika utanielewa. Yule binti sio kawaida kawaida. Yule binti ana kitu atakusaidia, mtu muhimu katika maisha yako. Sawa sawa.
Sawa.
Embo mwite huyo binti.
Mpae. Mpae. Samahani, tumekutelekeza peke yako.
Amna, mimi niko sawa.
Pole shemeji yangu kwa kupigwa baridi.
Asante.
Tunaweza kuondoka?
Mnaweza kuondoka, lakini mfanye kama nilivyokuelekeza, sawa? Na hii dawa ninakupa uende ukatumilie leo, sawa sawa. Ikifika saa 6 ya usiku, nyingine unanawa na nyingine unatumilia kunywa, sawa sawa.
Sawa.
Kafanye bila kukosea masharti.
Nimezaliwa nimeikuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta.
Kwa nini ulienda kwa mganga?
Dunia ni chafu hii. Usipofanya hivyo watu wanakutekenya.
Kwa hiyo moyo wako unaamini sana mambo hayo?
Sio sana, lakini ndo nafanya, sina jinsi. Kwa nini umeniuliza?
Bado sijamaliza maswali yangu. Tamaliza nitaruhusu na wewe uniulize. Kwa hiyo leo ulifuata kinga ya mwili?
Hapana. Nilienda kuzungumza naye kwa kuwa kesho nasafiri, na wewe pia unalijua hilo.
Sawa, mi nimemaliza maswali yangu. Ila jua Mungu kuna kitu amekiweka juu yako.
Kitu gani? Mbona sielewi?
Ipo siku utakumbuka maneno yangu.
Nitajua kidogo kidogo.
Sawa, acha mi niende nyumbani.
Sasa hivi sio kweli. Acha nikusindikize.
Karibu.
Asante.
Bila samahani kwa kusumbua,
Hamna, ni kawaida. Kama wewe vile ambavyo unajitoa sana kuhusu kunisindikiza safari zangu.
lakini wewe umezidi usiku sana.
Nikwambie kitu, thamani zetu ndio zimetufanya sasa hivi kuwa hapa. Sawa, usiku sana huko. Ingia ndani na isitoshe kesho unasafiri. Usafiri salama.
Na wewe pia ufike nyumbani salama, ingawa sitamani uondoke.
Acha masiara yako, hebu ingia ndani sasa hivi usiku.
Unahisi nakutania? Sitanii, yaani natamani tuongee mpaka asubuhi.
Nimekuelewa. Nikwambie kitu, ipo siku nitakuja hapa, tutakaa, tutazungumza, nikiwa mimi, wewe pamoja na mtoto wetu. Hey, vipi? Mbona kimya?
Haya, Ufike salama na usiku mwema.
Sawa, nawe uingie ndani salama na ulale salama.
Aya, karibu. Kwaheri.
Oh, na, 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 na. Nimezaliwa nimeikuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta. Mwanangu ananiomba msaada, huku walipo wanapata shida.
Kwalala kikwalala, kwalala kikwalala, wachawi wanawanga leo, wanga na wanga leo, kwalala kikwalala, kwalala kikwalala, kwalala kikwalala, kwalala kikwalala, wachawi tunawanga leo, wanga na wanga leo, kwalala kikwalala.
Ujanja wako uko wapi sasa? Sisi ndo wakubwa wa hichi kijiji, hakuna yeyote wa kuleta peleke peleke kwenye hichi kijiji. Cheki kilivyokuwa kidogo dogo. Mshikeni. Ni mzungu, lete kisu, mshikeni vizuri. Huyu nataka awe msukule wangu wa kunifanyia kazi zangu nyumbani.
Wait. Hello. Ah, ni too much sasa. Kesho mapema naondoka zangu. Ah. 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 Ah.
Oh, na, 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 na. Nimezaliwa nimeikuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta. Mwanangu ananiomba msaada, huku walipo wanapata shida. Mimi kila siku nafanya